Una nakwambia ni gospel, nakwambia hapa unakuwa unamwimbia Mungu. Tofauti na hiyo hakuna nyingine style unaweza ukafanya wala hakuna nyingine maneno unaweza ukayaimba.
Bon, hakuna maneno ambayo naweza nikaimba zaidi ya kuwashauri watu na kuwazungumzia ukweli kuhusu Christ, kuhusu Mungu na mambo kama haya.
Mm. Mm. Kwa watu ambao ndo wanakuona, ndo wanakusikia, unaweza ukatuambia basi kazi yako hii umeianza lini?
Kazi hii si muda mrefu ambayo naifanya, lakini
Mm.
nakumbuka hata 2006 nilikuwa nikifanya hii kazi, lakini pale nilikuwa bado sijaanza kumwimbia Mungu.
Mm. Mm.
Nilikuwa ninafanya secular music, lakini sikuwa nimeingia ndani kabisa, na nina sababu zangu zenye zilikuwa zinanifanya nisiingie ndani kabisa.
Na hivi basi tangu umeanza, unakwambia unaanza kumtukuza Mungu Jesus, tangu umeanza hivi una track ngapi?
Ni moja nimeshaachilia na zingine ziko nyuma.
Mm. Mm.
Zingine ziko nyuma, maana kazi inatakiwa kuifanya kwa kujipanga. Kazi zote siwezi nikazifanya kwa limoja na zikazitoa kwa limoja.
Mm. Mm. Hii kazi uliweza kuianza lini?
Hii kazi nimeanza toka mwaka 2006 na pale nilikuwa nafanya secular music kwa wenyewe wananijua, lakini sikuweza kuendelea zaidi sababu nina sababu fulani ilinifanya nisiwezi kuendelea zaidi.
Mm. Mm.
Lakini gospel music kwa sasa naweza nikasema ndo kazi zangu ambazo ninazianza sasa.
Ya, ulipohamia huko kuna wengine wanakuambia mimi niliacha kule maana nimeweza kuokoka. Sijui wewe ilikuwa ni sababu gani, kama sio siri uweze kutuambia.
Sababu ni moja, sababu ni kwamba niliweza kuokoka na talent ambayo nimekuwa niko nayo, nikaona ni bora nitumie katika kumwimbia Mungu na kumtukuza.
Mhm. Mm. Mm. Na hivi vipaji inakuwa kuna mtu anakuambia mimi nimekuwa kama mzazi wangu ndo nimekuta na hii, na wengine unakuta anakuambia hivi mimi hichi kipaji changu nimekuta tu ninacho. Sijui wewe hicho kipaji umeweza kukitoa wapi?
Hicho kipaji na mimi nimejikuta niko nacho tu, sababu nakumbuka wakati nilipokuwa mtoto nilikuwa nazoea kusikia sana nyimbo na kurudilia sana nyimbo za watu.
Mm. Mm. Mm.
Ya
Na tangu uanze hii sasa, wanasemaga ni ya Injili, wanasemaga eti ameshaanza huko kwa gospel, anaanza kumtukuza Mungu. Hivi una track ngapi?
track niko nazo na kazi ambayo nimeshaachilia kwa sasa ni moja tu ambayo nimeweza kuitoa audio na vile vile nikafanya na clip ya ni moja na zingine zitafuata tu.
Mm. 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 Na hiyo kazi yako basi inapatikana wapi kama yule ambaye anatufuata aweze kuweza kuiona?
Inapatikana YouTube.
Hapa hapa mpendwa, nadhani kwamba ambao anatufuatilia hapa hapa kupitia hichi kipindi, description hapo chini utaweza kuona nyimbo ya huu hapa, alafu mwenyewe uweze kuwa jaji. Hebu tuambie sasa, wewe umetembelea sehemu zote, umekuwa kule kwa secular, ukakuwa na huku kwa gospel, sijui wewe unaona kwamba malipo yapo wapi?
Kitu kizuri katika maisha kivyangu mimi nimeona ni kumwimbia Mungu, na siwezi nikalinganisha hiyo pamoja na secular music.
Mm. Ah. Mm.
Hapana.
Ya, yani wewe mafanikio yako makubwa ni kukua pamoja na Mungu.
Ndio.
Na hao watu ambao wanafanya gospel inakuwa kabisa ni vigumu kuweza kuwaelewa, yani kuweza kujitangaza kwanza. Sijui wewe unatumia mbinu gani au wewe malengo yako ni yapi ili huyo ushauri wako uweze kuwafikia watu wote dunia nzima?
Malengo yangu ni kuwagusa sana sana vijana kama mimi.
Mm. Mm.
Unaona, vijana kama mimi, kuna wale ambao wanasikia hata aibu kufanya kama jinsi na mimi ninafanya.
Oh.
Wanaona wakimwimbia Mungu, wanaona ni kama perte de temps moja hivi, wako wanapoteza muda, unaona.
Mhm. Mm. Na kama wewe sa kwa wale ambao wanafanya hizi za secular, ni ushauri gani unaweza ukawatoa?
Nao wako na siku yao, wala siwezi nikasema nikawa judge kwa jambo fulani lolote, lakini kila mtu ana siku yake.
Mm. Mm.
Kama jinsi ilifika mimi nikaweza kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, nao vile vile kila umoja na siku yake.
Mm. Mm.
Na wakati atakapompokea atakuwa na hiari yake kufanya sasa kile ambacho anakitaka juu ya maisha yake.
Na mi kama niko na mwanamuziki kila siku huwa napenda atupe burudani. Acha tuweze kumpatia nafasi aweze kutupa burudani, hasa sisi mashabiki wenyewe tuje kutokea kwa majaji. Atupe burudani kidogo, akapela kidogo, kama ataimba yote, kama ataimba, yani si hapa tumsikilize mashabiki.
You wanna know what happened? Urafiki wangu mi na Yesu ni my best friend. Alinijua kabla sijakuwa, wazazi wangu hawajanijua. Yeah.
Ndio kama hivyo mmeweza kumsikia. Unaweza kutuambia kuna kule mtu huwa akitoka kwa secular alafu anakuja huku kwa gospel, kuna vitu vingi huwa vinabadilika. Sijui wewe kama umeweza kubadilika kivyo sasa, na jina pia huwa inabadilika. Unaweza kutuambia ulikuwa nani awali na hivi uko nani?
Awali nilikuwa yule yule Legend Castro kama jinsi unavyosikia.
Ya, na ukakuja kwa gospel jina likabaki kama hilo hilo.
Yeah. Likabaki lile lile.
Imani kubwa kwamba tu vitendo ndo vimebadilika, lakini majina yamebaki vile.
Ndio, ndio. Of course.
Basi mi niseme kwamba ndo huu ameshatuambia ana nyimbo moja, na tuambie basi malengo yako ni yapi hasa mashabiki waseme huyu tumeshaona nyimbo yake moja, ni kipi anakipanga huko mbele?
Malengo yangu ni kwamba yale ninaandika, yale ninaimba yaweze kuwafikia. Yaweze kuwafikia wanyonge, yaweze kuwafikia vile vile watu ambao wana matatizo mbalimbali. Na kupitia nyimbo yangu kuna watu ambao watamjua Yesu, watamjua Mungu, na kuna watu ambao watatoka katika njia mbaya na kuingia katika njia nzuri vile vile. Yeah.
Sasa tunasema hapa na program hasa unatarajia kuweza kuzitoa 5 kwa mwaka wala 10 kwa mwaka. Yani huyu shabiki mwambie akae mkao wa kukusikiliza.
Kwa sasa ninatayarisha album na bado ninaitengeneza, lakini itafikia kwa wakati fulani itatoka na wataisikia, kabisa. Wawe tayari mashabiki kwa kusikia albamu yangu.
Na kama sio siri itakuja kwa jina gani?
Itakuja kwa jina I Need You Lord.
Itakuwa na nyimbo ngapi?
Itakuwa na nyimbo 10. Yeah.
Na huko kuweza kuiachia albamu yako, kuna kitu ambacho unaandalia mashabiki au utaweza tu kuweka kwa YouTube hivyo?
Kuna mambo fulani tunapaswa kufanya kama vile mashow na mikutano mbalimbali vile vile, na ni mengi tu zaidi tunatarajia kufanya, na yote kwa wakati watapata kuona.
Ndio kama hivyo basi, hapa ambapo unapopafikia tangu ulipoanza mziki, unaweza ukatuambia ni wakina nani hasa hadi sasa unawashukuru na bado wako kwa njia yako na mnaongozana nao vizuri?
Kwanza namshukuru mama ambaye ni shabiki wangu wa kwanza, mama yangu mzazi, na mbili namshukuru producer ambaye tunafanya naye kazi, yeye anaitwa Pizzo Magic na anatumikia katika studio inaitwa Jam Records, na sio studio tu, ni kama label.
Aha, aha. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Tuko wengi na tunafanya kazi mbalimbali. Na naushukuru vile vile wa ndugu wa jamaa ambao wananitia nguvu ya kwa kuendeleza hii kazi ya mziki.
Mm. Mhm. Mm. Sasa na wewe kama wewe au ambao mnafanya nao kazi na unawashukuru kwa kila kitu, ni nini hasa unawaahidi kwamba hutowahi kuwaangusha?
Kitu ninawaahidi ni kwamba kile kitu ambacho unachokipenda ni vigumu sana kukiachilia, na mimi ni lazima nitaendelea kuimba, nitaendelea kufanya kazi nzuri nzuri ya
Mhm. Mhm. Huko upande wa gospel wanatuambiaga eti kwa kuweza kuingia studio vinaomba uwe kwanza, sasa upande wa maproducer wanasema kwamba lazima pawe watu wengi kwanza wakusaidie hivi, wakufanyizie hivi, wafanye hivi. Sijui wewe wakati unaingia studio sasa kwa kuimba hizi nyimbo umeshatoka kule kwa secular huko huku kwa gospel, bado ungali una yani bado ungali tu ni virahisi kuliko kule ambapo ulikuwa ukienda tu studio unaimba. Sasa huku kwa gospel unaona kwamba naombaga vitu vingi viwe live, vitu vingi vipigwe, vyuma vingi vifae. Sijui hapo kwa studio huwa vitu viko sawa?
vitu viko sawa, kwa sababu style ambayo ninaifanya si ile gospel kabisa ya watu wengi, lakini ninaimba kwa hiari yangu mwenyewe, ninamwimbia Mungu, ninamwandikia maneno toka moyoni mwangu.
Mm. Mm. Ah. Mm.
Ya.
Mi Niseme kwamba mengi umeshayawaambia na umeshasikia, na ujumbe wako basi kwa wale mashabiki ambao wanataka kuendelea kukufuatilia.
Ninawapenda sana na wazidi kunisuteni na vile vile wasisahau kwamba bila wao mimi siwezi nikafika fasi ya pamoja na Mungu yote yanawezekana, lakini ni wao wanahitaji kufanya kitu kikubwa kwa kusubscribe katika konti yangu ya YouTube na kuzidi kushare mambo yangu, vitu kama hivyo. Ya, nawashukuru sana.
Ya, na kuweza kumalizia, we ni Mrundi na unaishi Burundi.
Mimi ni Mrundi, naishi Burundi.
Kwa lugha ya Kirundi uko sawa au?
Kwa lugha ya Kirundi nasikia na naweza nikaongea vile vile, isipokuwa tu kuna kitu fulani hakiendeki vizuri. Ya, sababu mimi mama ni Mkongomani, lakini baba alikuwa Mrundi kabisa.
Na
Ndiyo.
Na inawezekanaje sasa ukuwe uko ndani ya nchi na wewe unakubali kwamba wewe ni mwenye hiyo nchi, alafu lugha ukue kwamba haijakamata sana, inakuwaje?
Siwezi sema kwamba sijui lugha, lugha naijua.
Inatokeaje?
Lugha naijua, labda kwa kuongea kuna mambo fulani unaweza ukaona huyu mtu anajitahidi, lakini sikuzoea kuongea Kirundi sana tulipokuwa katika society ya kifamily.
Basi ndio hivyo, mimi ningependa tu kwa kuweza kuhakikishia mashabiki kwamba hakupenda kuongea mengi kwa lugha ya Kirundi, lakini tuambie hivi, turabashimiye cyane, mubandanye mudushigikira.
Turabashimiye cyane, mubandanye mudushigikira.
Nuko nizere ko twari kumwe kandi mudukunda natwe tubakunda. Ni Indundi Web TV, turi kumwe namwe ntidushobora gucika intege. Bandanye uri kumwe natwe, icyo bita subscribe ntucibagire, turi kumwe nawe turazi ko dushoboye twese. Ciao.